Yeah, I'm D44 D41, you come 41 D Ben KRC K Tano. This is Secret of Future. So I'm here and we are doing this one-on-one interview with one of the best artists ever to exist in Kakuma Refugee Camp. So, Mister, can you give us a brief introduction about yourself? Jina, umetokea wapi, pia kibidi kazi ambayo unafanya zaidi?
So also guys, a Peace Boy Official right here, and a musician, vlog, and all type of content creation, guys. So I am from Kakuma Refugee Camp, born in Congo. I raised up here. I grew up here in Kakuma Refugee Camp. I do music and all kind of stuff of content creation, YouTube, vlogging, content creating, storytelling. So I do all of those.
So you said your name is?
Peace Boy again on this one. Peace Boy, yeah.
Wow.
Peace Boy Official.
So Mr. Peace Boy.
Yeah.
So kwa sasa uko na how many songs in total ambazo umewahi kufanya?
I got a lot of songs, ni song nyingi, almost 70 or 60. 60 songs.
So among your songs gani ambao ni favorite song yako?
Winner, your winner. It's called Winner.
So unaikubali?
Naikubali kinyama.
Uko sure pia mafans wanaikubali?
Wanaikubali kinyama. Then we got Wake Up. Yeah, is a
Can you sing for us one of your best song ambao unaikubali kati ya hizo mbili?
Futa machozi, clean your tears, clean your tears. We ni mshindi, acha kulia, acha kulia. Hizo taabu, shida kara za ajabu, zinatukomaza mara nyingi, huwezi hesabu. And we also got something called Wake Up, Wake Up Now.
Wow, bro.
I think you already know, guys.
Wow, for sure you have a talent, bro. So Mr.
Yeah, thank you.
Peace Boy, unaweza kutuambia which challenge are you facing in this career ama in this industry ya muziki?
The only challenges I'm facing this industry, guys, in all in general, and it's something called like lack of people who believe in you, you know. If you got a lack of people who believe in you, more doubt, I got more doubt. And in everything you have to dream big, guys. And that time of dreaming big, you have to, the problem is it come when you are, there are some of few people, watu wadogo sana ndo wanakubali hicho kitu ambacho yeah, unafanya.
Unafanya?
Unapata unawaza kikubwa sana, so watu wanakuwa wadogo. But for me, that I don't take as a challenge. I agree with that, and I'm keep on pushing through, guys. And soon as possible, guys, I believe I'm gonna prove you wrong.
Wow.
Yeah.
So I appreciate that. So
So challenge tu ni ndogo tu, believe.
believe. So kwa upande wako unaamini kuwa ukiaminika tu kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Yeah, I believe everything is possible, and if people believe in me, guys, you're gonna blow up the camp.
So can you tell us some of achievement ambazo umewahi kupata katika this industry?
I think ni nyingi sana. And apart from that of saying belief, pia kuna vile pia naona more people here in camp wamenikubali, because I take the big number in the camp now. I think I'm the top one or top two. I think I'm the top one because I never see somebody on my subscription. So kwenye subscriber pia niko juu. And the best of that, apart from that, I'm getting paid. Nalipwa pia na YouTube, japokuwa ni kidogo, si sana vile, but I'm getting paid. I've also buy a bike through also my music, so you know.
That's good. That's a big achievement, by the way.
Yeah, I got some big, big achievement, guys. I got big achievement. I've been traveling a lot outside, guys, and I hope guys have been watching my video. But I've never traveled with a plane, ndege. But soon as possible, when I get my passport, guys, you're gonna see me flying, guys, to Miami, Florida, flying to Dubai, guys.
Unakuwa juu.
Yeah, a lot of things are going to be happening. Yeah.
You said your YouTube ina paid, si ndio? So kama YouTube yako ina paid, kitu gani kinashinda wasanii wengine ama artist wengine kufanya YouTube zao zikuwe zinalipa?
My YouTube paid. I think most of YouTuber here and the musician wanafanya vitu vikiviwe kama perfect. They don't want to share the challenge. And as you know, watu wengi tunataka tujifunze kwenye mistakes. So if you come to check on my YouTube channel, mimi YouTube channel yangu I post everything. I post my vlog, I post my lifestyle, I post my everything, my music, my career. So all of those na post kwa YouTube moja tu. In the same thing ya kujaribu kwanza ku create my own community. Nikishakuwa na own community yangu, like watu wameshanijua, for example nimekuwa na 1 million. Hata nikiacha hicho kitu nafanya, nikianza tu ku play only my music, people will listen kwa sababu I have already get the name, nishatengeneza jina.
Ushatengeneza ya
So hicho ndio kitu kenye kinakuwa tofauti, yani nimekuwa tofauti sana na hicho.
na wengine ya
Yani nimekuwa unique kwa sababu mimi nafanya vitu vyangu mixed. Wao wanataka wafanye vitu vidogo vidogo, yani wanapost 2 minutes, maybe wanapitisha some of my years, months, ndio wanakuja wanapost.
kidogo.
Me, I post daily or weekly. I get my YouTube revenue, japokuwa si nyingi, I enter something and I'm proud of it. And also again, people, mimi kitu naweza nikawashauri pia tu ni wanini, wajitahidi kuwa nafanya vitu sio Kwa kupata tu jina waonekane wako na vitu na hawana.
Yeah.
Waposti vitu kulingana na lifestyle vile life inaenda na wao, yeah.
Inaenda, yeah. So tunasema challenge kubwa ambayo inawapata wenyewe ni kuwa wanataka kufanya vitu perfect na mazingira yenyewe yakubali.
Yeah, yani waonekane wanakubalika indirect. Yani hawataki kuonekana like they have mistake.
Wow.
Mimi unaweza kubali I have mistake, guys. That is why nimesema from the beginning, lack of belief, guys. So mimi kuna wale watu wanapost sometimes ni post, man, I'm broke, nini, I'm doing this. Wao wanasema ule dogo vipi?
Ah, udogo ni msoro.
Ah, ule dogo, yeah. So unaona ndio hivyo, but me I usually post my everything.
Yeah. Yeah.
My everything on my social media. That is why, guys, you see me sometimes I get paid on my YouTube channel, traveling outside, nini na nini. Yeah, that's something like that.
Oh, wow, I appreciate that, bro. So Mr. Peace Boy, kwa question moja.
Yep. Yeah.
So what if someone akuja kusupport? Eh? Kiasi gani ambacho unaweza kuhitaji ili upate support yako ama uwe satisfied na support ambayo mtu anakupea?
Kiasi gani cha pesa ama support, which support?
Cha fedha yani.
So I think in support ina depend, and the support haitokani na kiasi cha pesa. Support inatokana na vile sisi tunaongea na the plan. First of all, I think, guys, you have to get a plan. Dream plan execute, what is called DPX. All over suddenly, yani kila kitu kwa kila kitu kwenye idea yako, dreams. Unajua kila mtu ana ndoto, then kuna mipango, alafu tena kuna achievement. Sasa unaona achievement yako. So kabla ya kunipatia support, huwa mimi first nakaa chini naangalia where am I doing wrong, hapa nakosea, hapa hivi nimekosa, hapa hivi na hapa hivi, nikifanya hivi patakuwa safi.
Tari correct, yeah.
Hapo tu nimeandika. So ukija kunipatia support, you will get my full plans
Za vitu zako ambazo, yeah.
ziko nini, ziko ready. So if you wish to support me, utaona kabisa hapa na hapa itamkosti jamaa kiasi gani ama itafanya hivi.
Kabisa.
So utaona kabisa Peace Boy ini support, anahitaji support hapa na hapa na hapa na hapa, then boom.
Nahitaji hiki. Yeah. Kitu inaenda.
Yeah.
Oh, Mr. Peace Boy. So in 5 years to come unajiona wapi baadaye? Tuseme miaka 2, miaka 3, miaka 5. So baada ya hapo unajiona wapi?
I see myself like big rich, not rich, big rich, guys, you know, because I starting these things when I'm still young, you know, and in this young age here right now, I'm like feeling kind of a lot of feelings of becoming rich, man, fame, and everything starts from dreams, guys.
Wow.
I got my dreams, I got my plan, and I believe the universe is hearing me. So dunia pia inanisikia, guys. So I'm gonna be the biggest rich, because siwezi nikasema tajiri wa duniani, but nitakuja kuwa tajiri, guys. Oh, on 5 years, guys, I'm seeing myself somewhere big, guys, somewhere big I never imagined.
So Mr. Peace Boy. So artist mwenzako akuje akwambia nataka collab na wewe. Eh? Tunasema tunajua hali ya kambi vile iko. So mtu akuja kwambia bro nataka artist, I mean nataka collab na wewe. So unaweza kumcharge ngapi? Tuseme ile maximum yako ambayo hii ndo bei ya mwisho ninamsikilia huruma jamaa sana namfanyia hapa kwa hii bei rahisi, hii bei cheap. So unamcharge ngapi?
Like, that is a tough question, but for me, waga first siangalii payment, siangaliagi payment first of all, cause pia kuna kama vile umesema hapa ni camp, so we understand the situation, tunaelewa the situation inakaaje na watu tunakaa namna gani. Pia mimi mostly, if I love first your talent, nikipenda talent yako kama mimi binafsi, I will come to you na kupeleka studio, tunatoa ngoma bila kukucharge au bila na kusema ati tuta mix tuchangia pesa.
Wow.
Mara kuna wasanii wengine pia wengi wamekuja kwangu, wanasema niko na Peace Boy, mimi niko na nani 1000 tuongeze vile tuchape collab.
Yeah.
Pia kuna wale wenye tumefanya nao kazi like that, tumefanya kazi pia like that. But mimi mostly nikikubali talent yako na kujaga tu, yeah, na kuchukua mimi na waki yangu na kuosha moja mbili tatu, ukikuwa umeridhia pia tunafanya, na sikuachangi bure mimi. Sikuachangi bure, lakini nikupeleke studio hujakula, hujakuwa comfortable. First of all, I make you comfortable. So but for me sasa ukitaka kuomba collab kwangu inatokana na vile umekuja kuomba kwa collab kwangu na kulingana na vile wewe waga unajisifia mtandaoni.
Lazima feel poa.
Huwezi kuwa unajisifia I'm fucking man rich, top one artist in the camp, nini na nini, yeah.
Afu kuja upige kitu bure.
Then hapo unakuja Peace Boy, oh mwanangu, mimi na kidogo tu mwanangu.
Nisaidie bro.
Hiyo itakuwa sio poa, so I'll charge you a lot of money, maybe 10K, kwa sababu umeshajionyesha kuwa unaweza.
Yeah.
Ukionyesha kuwa unaweza pia and you love my talent, so support my talent. Yeah, that is it.
So do you have a social media account like YouTube, Facebook, Instagram?
Yes, I got there's all platform, guys, on like Instagram, social media zote kama YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, X. So I go by the same name, Peace Boy Official.
Hilo jina unatumia kote.
Ya kote Peace Boy Official.
Wow. So ukiangalia mafanikio yako katika hizo account zako unajionaje?
So
Kama sijakata kauli, nani mafanikio yako kivipi? Yaani tunasema Unajiona unaendelea kuwa ama unashuka kitu? Tuseme for example upande wa followers, kitu kama hizo, viewers, vitu kama hizo, yeah.
Nini. So acha guys, on my platform mimi bado nasonga polepole na siwezi jisifia kwa hii muda cause pia kuna watu wako big sana. Nikianza kusema ni compare na watu wa Kakuma, I'll be doing wrong cause I'm comparing with the world. Si compare na watu tu hapa camp. Bado niko down 9K subscriber on YouTube, bado kidogo, hata ikiwa 10K, hata 100,000 bado ndogo.
Kiasi cha kukata kauli. So unasema huwezi compare kutoka Kakuma. Unataka kumaanisha nini?
Yes, compare na watu wa Kakuma. Me I'm compare with the world cause you know, kuna wale watu wanajaribu kuweka mindset yao kucompare na watu wachache hapa hivi. Wanacompare na watu wadogo sana, unaona. So ukitaka ku dream big, huwezi compare na watu ambao unaona huyo mtu unamudu.
Unamudu, yeah.
Yeah. Just dream big, like mimi naweza kusema na compare na Bill Gates ku make money, na compare kina Mr Beast, unaona. Na compare na watu kama hao, mabilion of viewers, mabilion of subscribers. So hapo bado najiona niko chini.
Uko chini sana.
I'm like 1%. Unaona, bado niko chini. So sasa nikisema nikuje compare kambi hapa kakambi hapa, I don't see nobody.
Out of 100 uko one. So Mr. Peace Boy, neno gani unaweza kuambia fans wako ama audience ambao wanakukubali zaidi?
You know, nawaambia tu guys, endeleeni kunisupport, endelea kunisupport, and your boy got a big dreams and tutakuja kuachieve vikubwa, na mimi nikifanikiwa guys, pia nyinyi mtafanikiwa. So me also, I also do best for my subscribers. If you kama umesubscribe YouTube channel yangu guys, tukimeet guys, we know what we do.
So different na kuambia different na support ya followers, viewers. So support gani ambayo unaweza kuhitaji kwa fans wako?
Support yenye naweza apart from subscribing, liking, share. For me siwezi nikahitaji vikubwa kwa kitu nikawaomba tu support yao ingine kubwa. All the part of my journey, all the part of my journey, that is big support. Unajua kwenye part of journey ya journey yako, like kwenye safari yako moja, so wanaona kupiga moja mbili tatu, nikidondoka kidogo wananipush, wananiinua kidogo.
Nakuinua.
That means a lot to me guys. That means a lot to me. Yeah.
So how old are you for now?
I'm 18 going to 19 this year.
Are you dating?
Yeah. Ah, they dating. I'm not dating.
You're not dating?
I'm not dating.
Mbona?
I'm still focusing. But if I'm dating guys, I'm gonna let you know. Yeah.
Ni vile hujampata ama?
I have a girlfriend.
So you are dating.
Ah, not the girlfriend of girlfriend that you guys are thinking. I have some of girlfriends, guys. Yeah, friends, we have.
So ni girlfriend friends, yani si girlfriend wa kudate.
Yeah, Yeah, friends. You know, In my age right now, siwezi nikaanza kujiita, oh, I have my guy girlfriend nini, we do something, you know.
So una plan nini kudate? So for now huja plan.
So niko na friend tu ile bado tungali friend nini, we are still growing up, maybe in the future maybe we're gonna be dating, which is crazy guys. So for now I'm still focusing guys on my dreams, no. Dream first guys.
So sababu kubwa inaweza kuwa nini? I mean, kwa nini udate for now?
Sababu kubwa kwanza, we need money. We need cash guys. We need billion, not million.
So hujapata.
Yeah, I see searching. I'm looking on my mill, no my milia. Paka nije kumake historia. That is first thing. I have a song called DM, DM, DM. So DM is a song that I sing like, pretty girls on my DM, oh, they need my love. I just need the money, no time to stress. So many times they say they need me. Sina time iwezi amini. I just need a peace of mind. I just don't wanna lose my mind. So msikia kwa verse kwanza.
Bro, kali bro.
Stop jiggy jiggy ringing on my phone. Stop calling me on the body zone. I'm looking like a boss on the Instagram. I still asela ni testimony. Malengo yajafika mina testimony. Ndo maana sana machoni ya mnyoni. I'm chasing milioni na mamilia. Bilioni tili na matilia. Nikipata ndo nitatulia. Kuna muda mimi nakosa navumilia. So guys, kuna muda mimi nakosa navumilia.
Wow, I appreciate that, bro. And thanks for your time, bro.
Thank you so much.
So don't forget, this is one-on-one interview and this is Secret of Future.
Thank you so much.
I'm your host, D44D4 come 421 DBNKRC K-Town, na nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.